Haleluya. Mhubiri sura ya 7, Mhubiri sura ya 7 na mstari wake ule wa 8. Imeandikwa hivi: heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Haleluya. Hebu naomba umshike mkono jirani yako, mwambie heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Mgeukie na mwingine, mshike mkono tena na yeye mwambie, ndugu we, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Hebu mwangalie na mwingine ambaye hujawahi kumuona tangia umekuja hapa Shalom. Mwangalie usoni vizuri, mwambie ndugu, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Jiwekee mkono kifuani, alafu jiambie wewe mwenyewe, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa maneno mengine, heri mwisho wa 2021 kuliko mwanzo wake. Inawezekana ulianza kwa kuchechemea sana, ulianza kwa shida kidogo, lakini habari njema ni kwamba unamaliza kwa ushindi ulio mkuu sana. Haleluya! Inawezekana ulianza ramani haisomi vizuri Januari, lakini leo ni Disemba 31, bado uko na utaendelea kuwako, na ramani inaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Inawezekana kabisa ulianza sio vizuri sana, lakini na taarifa njema ni hii hapa, maadamu uko hai usiku wa leo unamaliza kwa ushindi ulio mkuu sana. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyojaa. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Hebu sema tena, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Bwana Yesu na asifiwe. Ukisoma nyaraka za Paulo unaona kwamba alikuwa kuna wakati anaongelea maisha yake ya safari ya kiroho. Akasema nalianza mwendo. Hebu sema hata mimi nilianza. Mwambie jirani yako kama na wewe ulivyoanza. Katikati ya safari alikuwa ameshafanikiwa kufanya mambo mengi sana makubwa. Mwambie jirani yako, inawezekana hata na wewe ulifanikisha mambo fulani fulani. Alipoyaangalia yale mambo aliyoyafanikisha, Paulo akasema, kwa sababu bado ninayo safari mbele yangu, haya niliyofanikiwa mpaka hapa nilipofika yasinipunguzie mwendo. Ninayaangalia kama vitu visivyofaa, kuna mahali nataka nikamate. Kama kuna mtu kuna mahali anaenda, hebu aseme amina usiku wa leo. Wale tu ambao hawajui wanakoenda ndio bado wanashangaa shangaa, lakini kama kuna mtu anajua kuna mahali anaenda na bado hajafika, hebu aseme amina yenye afya mahali hapa. Paulo akasema naichuchumilia mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Na mimi nakuambia wewe uliyefika usiku wa leo, Bwana bado ana kazi na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna mahali anakupeleka. Ninasema kuna mahali anakupeleka. Naona hawa huko hawanielewi usiku wa leo. Nasema kuna mahali anakupeleka. Labda na hapo watanielewa. Kuna mahali Bwana anakupeleka. Labda na nyie mmeamka leo, kuna mahali Bwana anakupeleka. Aliyenielewa hebu aseme amina iliyojaa. Haleluya! Shalom Temple, kuna mahali Bwana anatupeleka. Wow! Mwambie jirani yako wow. Mwambie ndio, najua umefanikiwa vingi, Mwambie najua Mungu amekufungulia milango mingi, lakini usiridhike na hiyo milango iliyofunguka. Bado kuna mahali Bwana anakupeleka. Nilikuwa nimekaa nafanya tathmini moyoni mwangu yale mambo ambayo tumefanya mwaka huu, hatua ya ujenzi ambayo tumefikia ya jengo jipya, mambo mbalimbali ambayo tumeyafanya kama kanisa. Nasikia moyoni mwangu wow, lakini bado nikasema haya ni kidogo sana ukilinganisha na kule ambako Mungu analipeleka kanisa lake. Ni kidogo sana. Kuna watu mko hapa mtaniunga mkono. Ulikuja hapa Kahama miaka hiyo uliyokuja, huna hata mahali pa kufikia. Kuna wengine hapa ukalala stendi siku mbili, hauna mwelekeo. Ukaanza kulala kwenye boksi, hauna mwelekeo Kahama. Lakini leo hii una kwako, una vitu vyako, una maisha yako, una kipato chako. Ukiangalia nyuma unasema ni Bwana amenifikisha hapa. Mimi nakwambia kweli ni Bwana amekufikisha hapo, lakini bado haujafika. Kuna mahali Bwana anakupeleka. Aliyenielewa aseme amina iliyojaa. Kuna mahali Bwana anakupeleka. Hebu gonga tano kwa jirani yako, mwambie naenda mahali.